Nitakazia hapo kwa mwalimu. Mwalimu alitangulia kusema kwa mchezo uliopita kwamba hataruhusu sisi kufungwa, na sisi kwa sekta yangu kama mimi defense na kama team captain tulilisimamia hilo na alikuweza kutokea. Basi hiyo kauli mbiu itaendelea kwa mchezo wa kesho. Na imani mwalimu tumempokea na yeye amekuja kuboresha zaidi hapo kwenye kutokufungwa. Kwa hiyo kwenye mchezo wa kesho tutegemee mazuri zaidi kwa sababu mwalimu amekuja na vitu vipi. Asante kwa swali. Mchezo wa Simba kwetu sisi wachezaji umepita. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyoyapata. Toka jana mpaka mwisho leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho na mwalimu wetu pamoja na jopo lake. Kikubwa ambacho sisi wachezaji tunahamasishana, kwanza tunataka kumkaribisha mwalimu wetu kwa kumpatia zawadi kwa mchezo wa kesho. Ni mwalimu wetu ambaye sio mgeni kwa macho ya wachezaji wengi kwa sababu amekuwepo katika tasnia ya mpira. Kwa hivyo basi sisi kesho kama wachezaji tunataka kumpa zawadi mwalimu wetu, kwa tutarajie mchezo ulio mzuri na matokeo yaliyo mema. Sisi ni wacheza mpira na mpira ni kazi yetu. Umetoka kusema kwamba mwalimu aliyetoka alikuwa na falsafa yake na mwalimu aliyekuja pia na falsafa yake. Sisi ni wanajeshi na tupo tayari kufanya kazi. Kama tumeamua kuchagua mpira ndo kazi yetu, na mwalimu mpya aliyekuja amekuja na falsafa yake. Sio sisi ni wachezaji ambao tuko easy ku catch up. Kwa tume catch up yale ambayo mwalimu amekuja nayo na tupo tayari kuyafanyia kazi kwenye mchezo wa kesho.